Safi sana kufanya mahojiano na golikipa ambaye unamkubali na wewe pia. Mimi shabiki wake sana huyu mwamba. Beno Kakolanya, karibu sana Kilingeni mwanangu.
Asante sana, asante.
Swali langu la kwanza, ni golikipa gani anakuvutia? Yaani ni role model wako hapa ndani Tanzania lakini pia na nje, na kwa nini?
Juma Kaseja.
Juma Kaseja. Kwa nini Juma Kaseja?
Kutokana na uchezaji wake na umakini wake akiwa golini na kuisaidia timu. Hicho nilikuwa kikubwa na nilikuwa namfuatilia toka kabla sijaanza kucheza.
Aha. Na nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania alikuwa ni Casillas.
Casillas. Fundi. Hapo na mimi nimekukubali. Msimu huu uko Singida, umetoka Simba, sasa hivi uko Singida. Ushindani wa namba ukoje kwenye nafasi unayocheza Singida
Ushindani ni mzuri.
ukilinganisha na kule ulikotoka?
Ushindani wenyewe ni mzuri, lakini kikubwa kwangu mimi sikwenda Singida kwa sababu ya kushindana na mtu.
Ehe.
Nilienda Singida kwa sababu ya kusaidiana na wenzangu pamoja na kuisaidia timu. Kwa pale nimeenda kwa ajili ya kusaidia timu pamoja na wenzangu, sikwenda kwa sababu ya kushindana na mtu.
Tukio gani huwezi kulisahau kwenye soka? Yaani ukiwa unacheza zile dakika 90 kuna kitu kilitokea huwezi kukisahau kabisa.
Nakumbuka mechi nilikuwa Yanga, kwa ndo dabi yangu ya kwanza. Na Yanga nakumbuka kipindi hicho tulikuwa vizuri. Nakumbuka ile mechi nilicheza sana kuisaidia timu yangu na mechi iliisha bila bila.
Vipi kuhusiana na pressure ya mashabiki Tanzania hasa?
Kikubwa pressure mashabiki ni akili yako mwenyewe jinsi ya kuitengeneza, kwa sababu mfano ukiwa kwenye timu kubwa hizi wanataka matokeo sana, usifanye hata makosa, lakini hakuna mchezaji asifanye makosa. Hata Ulaya pia watu wanafanya makosa.
Mwanangu, ndio umepata bilioni 1, yani ya super jackpot ya SportPesa ile shilingi bilioni 1. Bilioni 1 sio milioni, bilioni 1. Unaifanyia nini?
Kuna biashara kufanya.
Biashara tu.
Yeah, kuna biashara. Pia wengine kwenye imani kidogo, ukipata kitu kama hicho kidogo lazima uwasaidie na ambao hawana uwezo kidogo.
Sawa, unawaambia nini mashabiki wa Beno Kakolanya wanaokutazama hivi sasa?
Kikubwa wawe na imani na mimi, na nimekuja huku kwa sababu wengi walikuwa wanatamani wanione tena nikiwa uwanjani, na huku na imani watafurahi nikiwa Singida.